Katika hii story ya kuuawa kwa BJ BOB JONIOR, baadhi ya guides mbalimbali wengine wamekuwa wakituonyesha majike ambao wamebakia kwenye ile territory ya BJ, ambapo walionekana ni wachache tu na wengine wakiwa ni watoto wa BOB JONIOR mwenyewe, umeona? Lakini hatukuwaona wale wajane wa BJ pamoja na MARLEY. Sasa huyu Tariki Sariko ametuonyesha kupitia kwenye Insta yake, ambapo ameposti hiyo video na kuambatanisha na ujumbe wa jinsi kitu hiki kilivyotokea baada ya majike hawa kufahamu waume zao tayari wameshauawa, basi wakakimbia umbali kidogo na territory ya BJ na wakakaa kushuhudia ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea kule. Aise, sasa hii video ukitazama vizuri ndio utagundua wajane ni wengi sana. Wale ambao tulikuwa tukiwaona wamebakia kwenye territory kule ni wachache. Hii video ndio unaweza kuwaona the way ambavyo walivyo wengi sana, umeona. Kwa hiyo wameamua kukimbia territory ili kukwepa kuuawa kwa watoto wao ambao bado wana umri mdogo sana. Sasa Tariki ameanza kwa kuandika kwamba nimeona nisiwaache tu hivi hivi, leo nimewaletea hii short clip ambayo inawaonyesha wajane wa BJ na MARLEY, na hawa ni baadhi yao tu. Kuna wawili wako upande mwingine kule, hapa wako pamoja na watoto wao wa saizi ya kati. Hawa wajane wanaelewa kabisa ni nini kimeendelea kwa waume zao. That's why they are still laying, kuepuka kukutana na wamiliki wapya ambao ni the Saba Bora Boys. Wengi wanajiuliza simba hawa wanajuanaje hasa kwa kupitia milio? Iko hivi, namna ilivyo kwetu sisi binadamu kujuana kwa kupitia sauti. Akiongea unajua huyu ni Magufuli au huyu ni Mwinyi, anaongea NK. So na wao hivyo hivyo wanajuana kabisa, hii ni sauti ya BJ na hii ni sauti ya MARLEY na hii ni sauti ya dume mwingine. So akaendelea kwa kusema kwamba hapa sasa hivi majike bado wanajificha kwa sababu wanajua kabisa hao watoto waliokuwa nao watauawa na akina Saba Bora Boys. Hii ni principle ya Simba, pindi mtawala anapopinduliwa tu, basi mtawala au watawala wapya kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa wanafanya ni kuua watoto wa aliyekuwa mtawala. Na sababu ya hii ni kuwafanya majike wote waingie katika joto, estrus, ili waweze kumate nao as early as possible. Pili ni kuondoa kizazi chake ili baadaye kama kuna vidume wasije kuwapindua tena na wao. Hapa kuna ngili alijichanganya wakati wajane wamelala zao wameshiba. Sasa kuna huyo dogo ana kiherehere eti anamfuata, halafu ngili akakimbia. Sema ngili walivyokuwa wajinga, amekimbia kama mita 15 tu halafu akasimama. Na kuna mama hapo ni expert akamnyatia kwa kule. Aise, ngili alikutana na kibano wala hajaweza kulia na show ikaishia hapo. Mama alitaka kumwonyesha huyo dogo mwenye kiherehere kwamba show inafanywa hivi na nadhani she learned how to do it. So ameendelea kwa kusema wengi anafahamu kabisa wanatamani kuona mishemishe za BJ na MARLEY enzi za uhai wake. Sidhani kama kuna mtu yuko na video nyingi za BJ na kaka yake kama mimi. So anasema yeye ndo yuko na video nyingi za hawa BJ pamoja na MARLEY enzi za uhai wao kabla hawajauawa kama inavyotajwa, ingawa kwa BOB JONIOR tayari imeshathibitishwa na kwa MARLEY yeye hata mwili wake haujaonekana hadi leo. So na mimi nitaendelea kukuletea update hizi za story ya Bob J, hususan kile ambacho kinaendelea kwa sasa na yale ambayo yaliwahi kupita enzi za utawala wake au enzi za uhai wake bana.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.